Limevamiwa, alafu lilikuwa limevamiwa na watu wakatili wanaoitwa watu wa Ninawi. Hiyo dola ilikuwa imeshika kwenye maeneo makubwa yote ya dunia, ilikuwa imeshika ndani ya miaka 500. Kwa hiyo hakukuwa na namna ambayo Yuda au Israeli wanaweza wakawaza kwamba kuna siku tutatoka kwenye ukatili na ubabe wa hili taifa. Hawakuwahi kuwaza kwa sababu imeshika dola kwa muda mrefu. Huyo mtu ana mbinu zote za kuendelea kushikilia dola. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mambo ya siasa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akishika kitu anatafuta kila mbinu ambazo atamzuia mwingine asifanyeje, asimzidi. Lakini ndo Naumu Mungu anamwambia nitawajilia watu wa Yuda, waambie naenda kuikomesha Ninawi. Kwenye mazingira hayo wewe ungewaza nini? Ungewaza kwamba Mungu ananidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwa bahati mbaya sana alitabiri mapema sana. Wanasema miaka 640 hapo kabla ya Kristo mpaka miaka 631 huku kabla ya Kristo alikuwa anatabiri. Kwa hiyo jambo lenyewe likaja kutokea Ninawi kuanguka chini mwaka wa 612 kabla ya Kristo. Kwa hiyo ilipita miaka, kama wewe ulisikia lile neno kwamba sasa tunaenda kupata uhuru wetu, umeshakufa, watoto wako wameshakuwa wakubwa, ni zaidi ya miaka 15. Lakini ndo Mungu anakuja kutimiza. Unaweza ukawa unataka, Mungu amekwambia atakupa kitu fulani, wewe ukasema mbona miaka inaenda, kumbe kitu fulani hicho sio cha kesho. Miaka 5 ijayo, 10 ijayo, 20 ijayo, si ndio jamani? Yusufu aliambiwaje bwana? Yusufu akiwa mdogo anaambiwa kwamba yeye wale ndugu zake wote watamsujudia. Lakini Yusufu ilimchukua muda mpaka hao ndugu kuja kumsujudia. Alipita maeneo mangapi? Mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipita kwingi, alikutana na vingi, aliumizwa Yusufu. Lakini tuje Daudi. Daudi ameahidiwa ufalme, yuko kule machungani anachunga, kamiminiwa mafuta na Samueli. Hilo ndo linaitwaga wazo la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia, lakini hakuambii utapita hapa, utapita hapa, utatokezea hapa. Anakuambia mimi nimekuumba wewe uwe mtu fulani. Wewe ndo uanze kusaka mtu fulani anakuaje mpaka uje utokee pale. Na yeye anakuwa pamoja na wewe. Yaani Yusufu alikata tamaa. Inafika mahali mtu anaingia gerezani bila kosa. Sema nitendeje ubaya huu nikamkose Mungu, wakati anataka yule mke wa Potifa anataka kulala naye. Lakini baadaye miaka 10 na imepita, Yusufu anakuja kusujudiwa na ndugu zake na baba yake. Mama yake ishakufa. Lakini ni Mungu alisema. Daudi hivyo hivyo kawindwa kama vile ndege anawindwa, kama vile kwale, kama vile wanyama pori wanaopenda ile nyama ya porini. Walimuinda Daudi hivyo, hana pa kulala, lakini kaahidiwa ufalme. Wazo la Mungu. Sasa anaposema mnawaza nini juu ya Bwana, liko wazo la Mungu, liko wazo la mtu, liko wazo la shetani. Wewe una wazo lipi katika hayo matatu? Wazo ni nini? Wazo ni mtazamo au picha inayotengenezwa akilini kulingana na uwezo wako wa kutafakari au wa kufikiri. Ndio maana unaweza ukamchapa mtoto unasema, hivi unafikiria kweli? Kwa sababu unajiuliza huu ndio uwezo wake wa kufikiria umeishia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wazo lake ndio kubwa limeishia hapa. Uwezo wa kufikiri unatengeneza aina ya mawazo ndani ya mtu. Na ili wazo lije ndani ya mtu linapita kwenye mlango unaitwa fikra. Bwana Yesu asifiwe. Fikra zako zinakutengenezea aina ya wazo. Na kama fikra kama mlango ni kama mlinzi vile fikra, kwamba huyu apite, huyu asipite. Kwa hiyo kama fikra zitaruhusu wazo lipite, litaenda kwenye moyo. Kwenye moyo litaenda kuchakatwa, kama la muda mfupi au la muda mrefu, litoke baada ya muda gani, litaenda kuchakatwa. Muda wake wa kuchakatwa ukiisha, litaitwa maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Unamuuliza mtoto, kwa hiyo umeamua nini? Yaani ulimpa muda kwa sababu unajua kuna halmashauri kule ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Halmashauri ndio inamwambia amua hiki, amua hiki. Kule ndani kuna chakata. Unajua mama, mimi nimefikiria. Umefikiria nini mwanangu? Mimi nataka niende chuo. Maamuzi, wazo limekamilika. Lakini kama wazo halijakamilika, akifa hatuwezi kujua wazo lake lilikuwa nini, kwa sababu lilikuwa halijakamilika. Kwa hiyo wengi tumewazika na mawazo yao mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuponya familia, kanisa, tumewazika. Kadri unavyojichelewesha chelewesha kufanya maamuzi, ndivyo unavyochelewesha na mambo yako. Kadri unavyokimbiza kufanya maamuzi. Fanya utafiti, nimegundua wanaume huwa hawakimbizi kimbizi maamuzi. Wanaenda taratibu. Yaani mwanaume yeye akitaka kufikiria kitu, yaani mpaka aje atoe maamuzi. Yaani anaweza kaongea sentensi moja tu, lakini ndo amelifikiria mwezi mzima. Alafu jibu lake linakuja na sentensi hii. Subiri sasa mama. Siku haijaisha, ameshaongea sentensi nyingi na maamuzi bado. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hivyo ndivyo alivyotuumba ili tusikie ladha. Sasa bila kuchelewa sana, nataka